A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna min ilmi nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa barik lana fihi. Ikiwa tunaendelea na kitabu chetu Hilyatul Lubbil Masuna ala al-Jawharil Maknun, kitabu cha mwanachuoni Ahmad Damanhuri rahimahullah, ikiwa tupo ukurasa wa 52, tukiendelea shekhe wetu akitufafanulia ukurasa beti ya 53 na 54, na sasa tumefika katika ukurasa huo wa 52, tukiendelea kufafanua na kusherehesha beti hizo. Kabla tujaingia katika somo, nitoe tanbihi katika darsa tatu au mbili zilizopita katika kuelezea majazi la aqili, nikasema kuwa pia huitwa majazi mursal. Hapo nilikuwa nimechanganya, na kwa bahati mbaya wanafunzi hamkunikumbusha hapa darsani wakati nakariri maneno hayo. Tumesoma Al-Kafi fil Balagha, majazi mursal zinafahamika na kanuni zake tumesoma. Inawezekana kwa ambao wanaofuatilia darsa hizi wao wakiwa ndio wanaanza kusoma fani hii ya ilmu balagha, wakawa kidogo hapo tumewachanganya. Na nimeona baada ya kusikiliza baadhi ya darasa nikaona kuna msisitizo, nimesisitiza kwamba majazul aqili kuwa pia unaweza kuita majazi mursal. Hapana, kama ilikuwa umekariri hivyo ni tofauti. Majazi mursal yakunu fi majazi lughawi. Majazi mursal yenyewe inakuwa katika majazi lughawi, ndio inakuwa majazi mursal. Sasa mimi nikawa nimechanganya, badala ya kusema majazi mursal yakunu fi majazi lughawi, majazi mursal inakuwa katika majazi lughawi, nikasema majazi mursal pia inaweza kuwa katika, unaweza kusema hiyo majazi la aqili kuwa ni majazi mursal. Hapana, majazi la aqili haihusiani kabisa na majazi mursal, isipokuwa majazi mursal yakunu fi majazi lughawi. Majazi mursal yenyewe inakuwa katika majazi lughawi. Na nikatoa taarifu kule nyuma katika darsa za nyuma kwa ambaye alifuatilia kwa makini katika kufanua tofauti ya majazi istiara zile na majazi la aqili na majazi lughawi, nikawa nafafanua katika darsa za nyuma kwa usipati tabu. Darsa za nyuma nimezieleza kwa makini majazi lughawi inapatikana vipi. Kwa alhasil, nimeona nirudie kutoa tanbihi hapa, usije ukachanganya ukafikiri kweli majazi la aqili huitwa pia majazi mursal. Hapana, majazi mursal yenyewe yakunu fi majazi lughawi, inakuwa katika majazi lughawi na haiwi katika majazi al-aqili. Bila shaka kwa aliyokuwa amenukuu na ndo anaanza kusoma vitabu kama hivi vya fani, asiwe ameelewa vibaya. Inshallah, tukiendelea na darsa yetu, nadhani ni ufafanuzi tu, kwa kuwa darsa yenyewe maelezo nishayatoa, na sasa ni kama sharhi ambayo nyepesi, haina shida. Kwa tutaipita kumalizia vipengele vilivyopo. Tukianza katika ukurasa wetu wa 52 katika sehemu hiyo inayosema wal majazu al-aqili. Majazu al-aqili yajri aidha inapita katika kufanya kazi pia, fi nisbati al-idhafia, katika kuunganisha kwa kuegemeza. Nahau, mfano ajabani imbatu rabii, imenishangaza mimi kuotesha masika albaqla, mboga mboga. Utaona hiyo imbatu ni masdar udhifa ila fa'ilihi, imeungiwa kwa mfanyaji wake ambao arrabiu ndio fa'il, albaqla mboga mboga. Sasa ni kweli masika huotesha mboga mboga? Tunasema hapana. Kwa hiyo hiyo isnad iliyopatikana hapo tunasema ni majazu la aqili. Wa fil ilqaiya wa fi aliqaiya, na katika hali ya kuelezea tukio Mwenyezi Mungu aliposema nahu, mfano Sheikh ametokea wala tuti'u amra almusrifin. Aya hii ilikuwa tuseme hivi, wala tuti'u almusrifin, neno amri uliweke pembeni. Wala tuti'u almusrifin, msiwatii watu wabaya. Lakini baina wala tuti'u na almusrifin kumewekwa amra, kwa kitendo cha msitii kimeegemezwa kwa amri. Asbaha huwa sahibu taa. Sasa amri ndio imekuwa, neno amra limekuwa ndio bwana mwenyewe mwenye kutiiwa, yani mutau, mwenye kutiiwa, yani sahibu taa, kwamba wala tutiu amra almusrifin. Utaona imeegemezewa pia hapo fil iqaiya. Kwa ufupi ni kwamba tutasema nini hapo? Ni kweli tusitii amri au tusiwatii wale watu waovu. Kwa hiyo tunasema hiyo ni majazi la akili, kilichokuwa kinakusudiwa hapo ni tusiwatii watu wabaya, lakini kana kwamba katazo limekuja tusitii amri, yani kwamba yule amri ndio mutau, sasa mwenye kutiiwa ndio tunakatazwa sasa tusiitii hiyo amri, kama ndio sahibu mwenyewe, sahibu taa, yani kana kwamba asbaha huwa sahibu taa, hiyo amri ndio imekuwa yenyewe sasa ndio sahibu taa. Sawa. Fayakunu maana kaulihi, kwa hiyo inakuwa katika maana ya kauli yake an yusnada, ni kuegemezwa ila ghairi faili, kama tulivyosema, kwa maana kwamba majazul aqili usnida alfi'l ila ghairi fa'ilihi alhaqiqi. Majazul aqili ni kuegemezwa kitendo kwa asiyo kuwa mtendaji wake wa hakika, kana kwamba hapo kitendo kimeegemezwa, wala tutiu amra, kana kwamba hiyo amri ndio mwenyewe, lakini inakusudiwa ni wale musrifina, ndio tusi watee wale watu wenyewe wenye yale matendo mabaya. Mutlaqu nisbatin isnadia, kwa mutlaka wa nisba ya isnadi ya maegemezo, kanat ikiwa au idhafia au idhafia au iqaia au iqaia, wala yadhuruna, wala haitudhuru sisi ikhtisaruhu, kuishilizia kwake, ala tamthili, katika kutolea tu mfano, binisbati lisnadia, kwa munasaba wa isnadia, mfano liitianihi bilkafi, kwa kuleta kaf, Muhammadu kalmujtahid, mfano kama hivyo, allati la tufidu alhasr, ambayo inakuwa yenyewe haifidishi ile kudhibiti na kufunga. Wa qauluhu, na kauli yake aliposema aqsamuhu almajaz, yani migawanyiko ya majaz alaqili ila akhiri, mpaka mwisho wake. Yani anakusudia anna almajaza, ya kwamba majazi yankasimu ila arba'ati aqsam, inagawika katika sehemu nne kuu, biitibari tarfaihi, kwa kuzingatia zile ncha zake mbili, liannahuma, kwani ncha hizo mbili, imma haqiqatani lughawiyatani, za kuwa hakika za kilugha, au majazani, au za mbili za kimajazi, awil musnadu ilayhi, au ikawa ni musnadu ilayhi haqiqatan, katika hakika, wal musnad majaz, au inakuwa ni musnad ya majazi, au aksuhu, ama ikawa kinyume chake. Shekhe akajaribu kutuwekea mfano.
Mithalu al-awwal, mfano wa kwanza, ambata rabiul baqla. Tumeshaeleza ambata rabiul baqla, masika imeotesha mboga mboga. Kwa tunasema usnida alfi'l ila ghairi fa'ilihi, kwamba isnadi hapo ni ya majaz. Majaz la gani? Majaz la akili. Kwa nini? Kwa sababu masika haiwezi kuotesha mboga mboga. Wa mithalu thani, mfano wa pili, kwa sababu ambata kuotesha ni hakika, arrabiu ni hakika, sio majazi. Lakini ile isnadi iliyopatikana hapo kwamba masika ndio inaotesha imeshakuwa hapa ni isnadi majazia, ni maegemezo ya kimajazi, tena majazi la akili, kwa maana masika huwa haioteshi mboga mboga, isipokuwa Mwenyezi Mungu anaotesha mboga mboga. Hiyo rabi, hicho kipindi cha faslu rabi inakuwa ni sababu. Kwa ukweli mwenyewe utaona ni isnadi. Tumesoma zile migawanyiko jana, maegemezeo makania, zamania, sababia. Kwa yule masika ni sababu, lakini sio ni kuotesha. Kwa alaqatuhu sababia, kwa hiyo inakuwa unajua ile sababia ambayo ndio hii tunapata katika majazi la akili. Na katika majazi tuliposema kwamba majazi lughawi au majazi mursal ni tofauti na hii, kama tutavyokuja kuona katika kitabu hichi hichi, lakini kama vile tulivyosoma ile Al-Kafi fil Balagha, wamezipanga pale zile majazi mursal, na insha Allah tutakuja kuendelea kusoma hapo baadaye baada ya kumaliza vitabu vingine ambavyo tumevipanga kuvisomesha biidhnillahi tabaraka wa taala. Mfano wa majazi mursal zina alaka na zenyewe nyingi. Kuna juz'ia, kuna alkulliya, kuna sababia, kuna almusabbabia, kuna almahalliya, kuna alhaliya, kuna itbaru ma kana, kuna itbaru ma sayakunu, kuna adiddia. Yani ziko nyingi, ziko nyingi, almujawara. Kwa zote hizo ni majazi mursal ambazo tutakuja kuzisoma. Kwa hiyo pale niliposema, narudia, pale niliposema kwamba majazi la aqili pia unaweza kuita majazi mursal, hapana, mtu asizingatie hivyo. Majazi mursal yenyewe inakuwa yakunu fi majazi lughawi, inakuwa ni katika majazi ya kilugha, kama pale Mwenyezi Mungu aliposema ja'alu aswabi'ahum fi adhanihim. Hii ni majazi mursal alaqatuhu juz'iyan min babi dhikri alkulli wa iradati aljuz'i, kwa maana kwamba kumetajwa kwamba wameweka vidole vyao masikioni, kana kwamba ja'alu asabi'ahum, wameweka vidole vyao vyote, lakini kumbe ni ncha za vidole. Kwa hapa ndio kuna majazi lughawi ambayo tunapata majazi mursal. Tutafika somo lake, tutalieleza vizuri kwa makini. Kwa hiyo nilichanganya hapo kidogo katika maelezo, mtu asija kanukuu vibaya. Naam. Kwa shekhe anaendelea kutupa faida, akasema mithalu thani, mfano wa pili, ahya al-ardha shababu zaman, ardhi imeotesha, ardhi imehuisha nguvu za ujana. Shababu ni maana nguvu azamani, shababu zamani, nguvu za zama za ujana, yani faslu rabi, yani kipindi kile cha masika. Neno hapa ahya utaona limetumika ni majazi, bimaana ambata, imeotesha, ardhi imeotesha. Shababu zamani na kusudia ile mimea, ile hali ya vyakula kustawi, wanyama wanastawi, watu wanapata faida, ndio maana shababu zamani. Mafanikio ya zama yamestawi kipindi hicho, yani cha masika. Lakini Sheikh mwenyewe anaendelea kutufasiria akisema lianna almurada biihyaiha, lakini muradi wa neno ahya al-ardha, kuhuisha kwake, nadaratuha, ni ule ung'avu wake, yani kung'ara kwake, ukijani, kustawi kwake, bianwa'i rayahin, kwa aina ya harufu nzuri, mafanikio, wanabati na mimea. Wal ihya'u fil haqiqa, na tukizungumzia ihya'u kiuhalisia, tukiacha kimajazi, maana yake i'ta'ul haya, ni kutoa uhai. Kwa hiyo ardhi haiwezi kutoa uhai. Hata zile aya unaona wa yuhyi al-ardha ba'da mautiha, lazima pia ujue zimesimamia wapi. Ndio raha ya kusoma fani kama hizi, zitapata kutusaidia katika kuikunjua tafsiri na maneno yalivyokaa. Wa huwa nayo sifatun, ni sifa taktadhi, inayowajibisha au inahukumia alhissa, Kwamba ukikipa kitu uhai kinakuwa kina hisia wal haraka na kufanya harakati. Sasa mmea haupati harakati yoyote, hauna hisa yoyote. Wakadhalika almuradu bishababi zaman, hivyo hivyo muradi aliposema bishababi zaman. Shababi zaman nini? Anasema zamanu, maana yake zama izdiadi quwaha, ya kuzidisha, ya kuzidi ile nguvu yake, namia ya kuota. Ukifika kipindi hicho cha masika vitu vinaota, yani ile power ya kukua vitu kumea, vinamea vizuri, vinastawi. Wa huwa fil haqiqatun, na katika hakika ibaratun ni maelezo an ya kwamba kauni alhayawan, kuwa wanyama, fi zamani kauni hararatihi, katika zama ya kuwa kwake kuna harara, kuna joto, alghariziyatu la matamanio ya kimaumbile, mashbuba yaliyoimarika, ai qawiyatu mushtaila, yani nguvu yaliyowaka, ndio maana yake. Wa mithalu thalith, mfano wa tatu tumeshasoma pia, ahya al-ardha ar-rabi'u, mfano wake tena huo tumeshasoma. Wa mithalu rabi, mfano wa nne, ambata al-baqala shababu zamani, maana kwamba imeotesha mboga mboga zama za ujana, kwamba zote hizo maana yake ziko juu hapo tumezielezea. Walmuradu almusannif, lakini muradi wa musannif binawain, kwa aina zake hizi alhaqiqatu walmajaz, aina zake hizi mbili, hakika na majaz. Wa biljuzaini, na ile mafungu yake mawili ambao sehemu zake mbili, mafungu yake mawili, kwa maana almusnad ilayhi walmusnad, musnad ilayhi na musnad, ndio muradi wake. Anasema walmuradu almusannif binawaini alhaqiqati walmajaz wa bijuzaini almusnad ilayhi walmusnad, ndio ilikuwa anakusudia hivyo, yani kwa maana kuna fungu la hakika na kuna fungu la majazi. Kwa maana ya vipi? Tumeona ukisema Allahu ambata albaqla, Mwenyezi Mungu ameotesha mimea, ni sawa, hii ni hakika. Lakini ukisema tabibu shafa tabibu almaridha, hii tayari hapa ni majazi. Wabil juzaini, na katika vile sehemu mbili, maana musnad ilaihi wal musnad, ambao tumeziona musnad ilaihi na musnad, maegemezeo, mtu kuegemezewa kitu ambacho si mwenyewe. Haya, wakhtulifa fil majazi alaqili wa fil mufrad, na wametofautiana wanazuoni katika majazi alaqili. Sasa tukisema majazi alaqili tunazungumza fil isnad, katika kuegemeza neno hili na neno hili. Mfano shafa tabibu almarid, hapa kuna atabibu na kuna shafa. Utaona atabibu ni neno la hakika, shafa kupona ni neno la hakika, lakini yalipokutana hii ndio mchanganyiko, haya ndio ile isnad, kama tulivyosoma isnad al-khabari dhammu kalima ila kalima. Hapa ndio tukapata nini? Isnad, ambao tukapata isnad, baada ya isnad tukapata majazu la aqili. Kwa maana je, ni kweli daktari ameegemeza kitendo cha kuponesha? Ni kweli kaponesha? Hapana, tunasema hii ni sababu, yeye si aliyosababisha kupona. So yeye aliyoponesha, yeye alikuwa ni sababu ya yule kupona, ndio manake. Wa fil mufrad, na tunapoelezea mufrad yaksudu biha majazu lughawi, anakusudia majazu lughawi. Maana majazu lughawi inapatikana katika neno moja lile, ndio tunapata ile maneno, ile neno moja lile ndio tunapata majaz lughawi katika neno moja, kama vile asad, na mifano yake tumeitoa huko. Sasa wanasema hal waqa'a fi alqur'ani am la? Je, hii majazi la aqili na majazi lughawi yapo inapatikana katika Qur'ani au hapana? Fadhahaba qaumun ila al-awwal, kundi la kwanza likaendea kusema wa akharuna ila thani, kundi la kwanza likasema ipo. Wa akharuna ila thani, kundi la pili likaendea kauli ya pili kwamba hakuna. Wasahihu al-awwal, na kundi la kwanza ndio liko sahihi kwa sababu kwamba majazi lughawi yapo kwenye Qur'an na majazi la aqili yapo kwenye Qur'an. Wa huwa mukhtaru al-asl, na ndio uchaguzi wa kitabu kile al-asli ambao ni talkhis.
sahibu talkhis. Qala taala, mfano ametoa mfano hapa, amesema wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Mfano hiyo hapo utakuta tayari kuna majazi. Majazi yenyewe itakuwa ni majazi aqli, kwa sababu usnida alfi'l ila ghairi fa'ilihi. Kwa hiyo tunakuta hapo ni alaqatuhu sababia. Kwa nini? Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, kwamba wataposomewa aya za Mwenyezi Mungu zadatuhum imana, imani inazidi. Ni kweli watu wakisomewa aya imani zinazidi? Yani ile aya ndio zile kuzidisha imani? Sio kweli. Aya zizidishi imani, anayozidisha imani ni Allah kupitia sababu ya zile aya, kwa alaqatuhu sababia. Kwa ukisema zadatuhum imana, yani ile aya ndio zinazidisha imani. Wangapi wanasoma aya lakini imani hazizidi? Kwa sababu mwenye kuzidisha imani ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ile Qur'an, zile aya ni sababu tu, kwa inakuwa ni imegemezewa kitendo, lakini si yeye ndio mtendaji, isipokuwa ni alaka ya sababu. Au mfano yudhabihu abnaahum, alaqatuhu sababia, anachinja watoto wale watoto wa kiume, watoto wao wa kiume. Nani? Firaun. Lakini yeye sio mchinjaji, alikuwa akitoa amri kama vile tulivyosoma huko bana al-amiru al-Madina, kwa alaqatuhu sababia. Hii inakuwa ni majazu al-aqli, alaqatuhu sababia. Aya yauma yaj'alu wildana shiba, tumesoma alaqatuhu zamania, kwamba siku haiwezi kujalia kwamba watoto wawe na mvi, kwa haiwezekani. Wa yakunu fil inshai, lakini pia inaweza kuwa katika inshai, kaulihi taala ya Hamanu ibn li sarha, ya Hamana nijengee mimi jengo refu, vitu kama hivyo. Waliyumbiti rabiu ma sha, hiyo liyasuma naharuka, hizo zote hizo, kwa hizo zote ni katika majazi. Kwa hiyo shekhe aliposema maneno hayo kwamba kundi la kwanza nimesema ukweli, naam, katika Qur'ani kuna majazi lughawi, naam, katika Qur'ani kuna majazi la aqili, naam. Hivi vyote hivi tutakuja kuvikuta mbele ya safari kama tumevyoanza kuona ona. Kwa inshallah tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi na taufiki ili tuweze kwenda vizuri. Mahala hapajakaa sawa, basi mtu anaweza akauliza ili tuende vizuri. Almuhim, usije ukachanganya majazi mursal yakunu fi majazi lughawi. Majazi mursal yenyewe inakuwa katika majazi ya lugha na si katika majazo aqili. Kama nilivyokuwa nimesema, unaweza kuita majazi al-aqili kwamba ni majazi mursal. Hapana, nilikuwa nimesahau, nimechanganya maneno. Kwa hiyo mtu asinakili vibaya, hasa kwa wale wanaosoma wako mbali na darasa letu hapa, insha Allahu taala. Mwenyezi Mungu atujalie kheri na baraka.